Namna utakavyokuwa umri wako mrefu, lakini jua kuna siku utakuja kuwa maiti. Na wasia kama hunu ni wasia wetu sote, tusione kuwa tutaishi milele katika huu mgongo wa ardhi. Lazima kuna siku tutaondoka. Leo hii tuko hapa, kesho tutakuwa tumeondoka, tuko ndani ya makaburi zetu. Afaa ajue kila ambaye kwamba aliye hai ya kwamba mwishowe lazima atakufa, ataondoka katika huu mgongo wa ardhi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na bila shaka kila mja atakwenda kulipwa malipo yake siku ya Kiyama. Hakuna mtu ambaye kwamba atapunguziwa yale mema ambayo kwamba uliyatenda. Hakuna jema lako lolote ambayo kwamba utapunguziwa, utapatwa vile vile. Na yale maovu ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda, hakuna ovu lolote ambalo kwamba utakwenda kuondolewa, utakwenda kulipwa vile vile. Faman zuhziha 'anil nar, ama yule ambaye kwamba ataokolewa kutokana na moto, wa udkhila aljannata, kisha akaingizwa katika pepo, faqad faz, basi mja kama huyo atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, wala hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe bora, lakini vile vile yeye pia alipitia njia hii ni hii ambapo kwamba alipitia watu kabla yake, kifo. Na hata sisi pia vile vile tutapitia njia hiyo hiyo. Allah anamwambia innaka mayitun, hakika yako wewe utakufa ya Muhammad, wa innahum mayitun, na wao pia watakufa. Kwa hivyo anatekana mu'min kila wakati, namna utakavyoishi, yatakana uwe mwenye kujitayarisha, uwe uko tayari. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasiwadanganye maisha ya dunia, uhai wa dunia usikudanganye ukaona kwa utaishi milele. La, kila mtu ataondoka katika mgongo.